Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, tunawapenda sana na leo hii tunayo furaha kabisa kuwaletea makala nzuri ambayo iliwahi kufanya vizuri sana kwetu. Ni makala ambayo inahusiana na namna ambavyo unaweza ukamuokoa yule kuku ambaye anakaribia kufa au anaonyesha dalili za kuwa huyu kuku hatopona. Namna ambayo unaweza ukaitumia kumuokoa, namna ambayo ni rahisi kabisa kabisa, utaifanya pasipo kutumia gharama yoyote, na kama utaitumia gharama basi itakuwa ni kidogo sana, lakini utakuwa umemsaidia sana kuku wako wakati huo. Kuna wakati kuku anapitia unakuwa ni wakati mgumu, hali ana maradhi, labda anaumwa na ugonjwa wowote ule, amefika stage hata kula kwenyewe hawezi, hachangamki, amejitenga na wenzie, hana nguvu, mwili wake ukiuangalia miguu haina nguvu, hatembei, amebaki tu sehemu, amekaa tu sehemu, hafanyi chochote. Hasa leo hii nitakuelekeza namna nyingine, namna bora ya kumuokoa huyu kuku. Kitu cha kwanza kabisa kwa kuku kama huyu ambaye ana ugonjwa uko serious, hali hafanyi chochote, unatakiwa umpe nguvu, umpe nguvu. Yaani umpe kitu ambacho kitaenda kumuongezea nguvu kwenye mwili wake papo hapo, ili aanze kuchangamka, aanze kula, akisha kula ndipo umpe dawa. Sasa hiyo nguvu utaitengeneza vipi? Lazima umpe kitu ambacho kitakuwa kina glucose pamoja na madini ambayo yataenda kuactivate ile miguu yake, lakini pia kuupa mwili wake nguvu. Akishapata nguvu ndo anaweza akala chakula na pia anaweza akanywa na dawa. Hauwezi ukampa dawa ya ugonjwa ambao ni sugu au ugonjwa umekuwa mkali kwake pasipo kumpa chakula. Na chakula pia hawezi kula kama hana nguvu. Kwa kitu cha kwanza tutaenda kuangalia kwenye ule upande wa nguvu, utamuongezeaje nguvu kuku wako. Glucose ambao unaweza ukaitengeneza nyumbani kwako. Lakini pia kama utakuwa huwezi kuitengeneza hii glucose au utapendelea kutumia kitu kingine, unaweza ukatumia oro. Oro zile zilizopo hospitali au kwenye maduka ya dawa, unaweza kukutana na zile oro ambazo huwa wanapewa yule mtu ambaye labda ameharisha sana au ametapika sana, anapewa oro kwa ajili ya kumuongezea maji, sijui nguvu na kadhalika. Kwa ile oro unaweza ukaitumia kwa kuku. Kama utaikosa ile oro, basi nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza nyumbani kwako kitu ambacho kitafanana na oro na ukampa kuku wako. Ukimpa kuku wako ile oro, utakuwa umemuongezea maji, glucose, lakini pia utakuwa umemuongezea madini kama madini ya potassium pamoja na madini ya sodium. Sasa ukimuongezea kuku wako vitu kama hivi, hasa hasa kwa yule kuku ambaye ameumwa muda mrefu, amechoka sana kutokana na miharo. Kuna kuku huwa wanaharisha sana, magonjwa mengi ya kuku, kuku huwa wanaharisha sana. Unaweza kuwa mharo mweupe, inaweza ikawa coccidiosis ule mharo mwekundu, lakini pia inaweza ikawa ni kijani labda kutokana na kideri na kadhalika. Huyu kuku kitu cha kwanza kabisa ukitaka kumuokoa kutokana na ile hali ambayo ameipitia, labda amepoteza maji mengi sana, ndo mpaka imempelekea mpaka yeye kuishiwa nguvu, basi unaweza ukampa hiyo oro kwa kumuongezea hayo maji, kwa kumuongezea hayo madini ya potassium pamoja na sodium, lakini pia kwa kumuongezea glucose ili aweze kupata nguvu. Ukimnywesha ile oro utakuwa umemuongezea hivyo vitu vyote, ataweza kufanya mwili wake uweze kuwa active. Akisha uactivate ule mwili wake, basi anaweza akasogea eneo la chakula na akala chakula. Lakini pia baadaye utaangalia huyu kuku sasa alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani. Kama ni muharo basi ni muharo gani, na utaangalia sasa ni mtibu kwa kutumia dawa gani kutokana na aina ya muharo au aina ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kuku wako. Baada ya kujiridhisha kuwa kuku wangu sasa ashakuwa active, amekula, amekunywa oro imempa nguvu, halafu pia amepata labda chakula kimempa nguvu, ndipo unaenda kumpa dawa. Ukimpa dawa baada ya huyu kuku kula, utamfanya kuku wako aweze kupona kwa haraka na ile dawa iweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu itakutana na mwili ambao una afya nzuri, lakini pia una nguvu na una uwezo wa kuihimili ile dawa ambayo utakuwa umempa. Usimpe dawa wakati kuku wako ana njaa sana, hajakula, yani amechoka. Ukimpa dawa utaenda kumuua moja kwa moja. Ndio maana mara nyingi unakuta kuku alikuwa anaumwa sana, umemtengenezea dawa, umempa pale pale, kuku ndo amekufa. Ile inakuwa ni mwili wake umekuwa hauna nguvu kabisa ya kuweza kuipokea ile dawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni bora kabisa ukamuongezea nguvu, ukampa chakula, ndipo uweze kumpa ile dawa. Sasa ni hivyo tu.
Usitarajie kuwa utampa oro ndipo kuku wako atapona, hapana. Ukishampa oro, nenda katibu ule ugonjwa ambao anao, ugonjwa husika sasa ambao kuku yeye anao, au umechunguza umebaini kuwa kuku wangu ana ugonjwa fulani. Sasa kabla sijamalizia niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 tu. Ukilipa ada ya shilingi 5,000 utaunganishwa na kundi la mafunzo, utapewa darasa kila siku kwenye kundi la WhatsApp. Ukishapewa darasa utaruhusiwa kuuliza maswali, kuomba ushauri, kueleza changamoto na utatatuliwa pale pale kwenye kundi, au utaweza kupiga simu na utajibiwa kama tu utakuwa umefanya hayo malipo ya shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji wa kuku. Kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamhudumia kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa, anahitaji chanjo gani, anahitaji vitamini gani, anahitaji antibiotic gani, lakini pia anahitaji formula gani za chakula kutokana na umri wake pamoja na mahitaji ambayo wewe umeyatarajia, kama umetarajia nyama au umetarajia mayai. Utakutana na formula nzuri ambazo zimefanyiwa majaribio na zinatumiwa na KingoFarm pamoja na wanafamilia wa kundi la KingoFarm na zinatoa matokeo chanya. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Kitabu ni soft copy, unaweza ukatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Lakini pia kitabu kingine ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu ni kizuri sana, kinaenda kukupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%. Kitakupa tiba za asili, namna ambapo unaweza ukaziandaa, ukatengeneza, lakini pia kitakupa kinga za asili. Kuna magonjwa mengine tunatakiwa sana kuyakinga, kama magonjwa ya mafua, magonjwa ya kideri, magonjwa ya ndui tunatakiwa kuyakinga. Kwa hiyo kitakupa kinga kama hizo, lakini pia kitakupa tiba za hayo magonjwa, lakini pia kitakupa vitamini mbalimbali za asili. Ni kitabu kizuri sana sana sana. Hiki kitabu nacho gharama yake ni shilingi 10,000. Ni soft copy, ukihitaji utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako na utaweza kukiprinti huko huko ulipo. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikimalizia na darasa au somo la leo la namna ambavyo unaweza ukatumia hizo oro kwa kuku. Oro kwa kuku matumizi yake kwanza hayatofautiani sana na kwa binadamu. Utaandaa chupa lako la maji lita 1, utaweka ile paketi nzima ya oro, ukishaiweka utaichanganya vizuri, basi yule kuku ambaye unamuona kabisa amekaa sehemu hana nguvu, utamnywesha mdomoni. Unatafuta bomba kama lile la sindano au kama utaweza kumnywesha na kitu chochote, basi hakikisha umemnywesha kidogo mdomoni. Ukishamnywesha baada ya dakika 2-3 wewe mwenyewe utaona yule kuku tayari akianza kuchangamka, kama kuna nguvu fulani ameipata kwenye mwili wake. Baada ya hapo ndo utaenda kumlisha chakula, na baadaye utampa dawa sahihi ya ugonjwa ambao yeye kuku ulikuwa ukimsumbua. Ukitaka madawa mengi jamani, nenda kwenye kitabu chetu cha tiba za asili, utakutana na dalili za ugonjwa, namna ya kutengeneza dawa, namna ya kumpa ile dawa na siku ambazo unatakiwa umpe hiyo dawa huyo kuku wako. Pia kama utakuwa hauna hiyo oro, kitu ambacho unaweza kukitengeneza nyumbani kwa haraka haraka, andaa maji yako, chukua labda kile kikombe cha robo kiwe nusu, yani kile kikombe kidogo cha robo kiwe nusu, weka kijiko kimoja cha sukari, weka na kijiko nusu kijiko cha chumvi, koroga koroga huo mchanganyo vizuri kabisa, umnyweshe mdomoni kuku wako. Utaona wewe mwenyewe akianza kuchangamka, ndipo utaendelea kumpa chakula pamoja na dawa. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tuwakumbushe kwa wale watu ambao wanahitaji vifaranga, kama upo mkoa wa Njombe, kuna vifaranga aina ya broiler wanapatikana. Kama unahitaji tupigie uweke oda. Lakini pia kuna vifaranga aina ya broiler pamoja na kienyeji pure pamoja na Malawi wanapatikana mkoa wa Tanga. Kama unahitaji pia chukua namba kwenye video na ututafute. Na pia kama unahitaji huduma zetu, huduma ya kuunga kwenye kundi la mafunzo ni shilingi 5,000. Huduma ya vitabu ni vitabu viko viwili, Safari ya Ufugaji pamoja na Tiba za Asili. Kila kitabu ni shilingi 10,000 10,000. Kama unahitaji usisite pia kuchukua namba kwenye video. Asanteni sana, tunawapenda sana.